Sasa wewe mama Hassan mpaka amwaibishe mamangu mimi. Hapo kwanza nicheke.
Haiwezekani.
Yaani amwaibishe mamangu mimi. Ajipange. Yaani ajipange. Tena hapa ndo atanichokoza mimi. Mimi kwanza sipendi mamangu aonewe. Labda kitu kama hicho ndugu mtangazaji. Mamangu aonewi, mimi nipo. Hata siku moja. Na mimi sionewi, mamangu yupo. Yaani sasa hivi tupo kama mapacha.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni dada yetu hapa, anaitwa Khadija. Khadija yupo hapa kuongea mawili matatu juu ya mambo mengi sana yanayoendelea kwa sasa, hasa suala la mume wake. Khadija, habari yako?
Safi mambo.
Mambo poa kabisa. Naona kidogo leo mnyonge mnyonge, kuna nini?
Ndugu mtangazaji, lazima niwe mnyonge. Maana
Lazima uwe mnyonge, kuna nini? Kuna mambo gani yanayoendelea sasa hivi? Maanake familia yenu inakuwaga na mambo kweli bwana,
Majanga yale yale yalopita ndo yamejiri sasa hivi tena.
Yale yaliyopita.
Ya kufukuza ukweni na mume wangu yupo bado mpaka leo huko. Kama nilivyoongea kipindi kile, mume wangu kachukuliwa na baba yake. Alikuja kumuomba.
Wewe mara mwisho tunaongea ulituambia kwamba mume wako umeenda na umeongea naye, japokuwa sisi tulikwambia hata kuongea tumepata taarifa kwamba ongei. Vipi sasa kama ulienda siku ile wakakuruhusu, leo imekuwaje?
Mwenyewe nimeshangaa. Naenda kule, ni mradi si niliwapaga wiki tatu.
Ndio.
Wiki tatu ndo zimeshafika. Leo asubuhi nikadamkia kule, kwenda kule kabla hata sijaingia. Stop hapo hapo.
Nani anakustopisha?
Baba tena naye kasha change. Kakatoka na baba, vipi tena mimi na wewe tulikuwa tunapatana vizuri, kikwazo alikuwa bi mkubwa. Bi mkubwa sasa hivi hapa nilipo simuoni. Na wewe tena umo. Habari ndio hiyo. Yaani hapa mwanangu kwa jinsi nilivyokaa naye na kwa jinsi ninavyomuona kuna vitu umemfanyia. Na hivi nataka nimchukue mwanangu nimpeleke kanisani tu basi.
Yule mzee Athumani anakubali mambo ya kwenda kanisani?
Mimi mwenyewe nimeshangaa, lakini kakubali, kasema ni bora tu nimchukue niende kanisani, maana kila nikijitahidi sielewi. Kila nikijitahidi yani dawa hazimsaidii. Bora tu nimchukue mwanangu nimpeleke kanisani.
Sasa sawa, amchukue ampeleke kanisani. Tatizo lake sasa na wewe lipo wapi? Yeye akimchukua kumpeleka kanisani.
Tatizo lipo. Sasa tatizo lipo kwa sababu hawezi moja kwa moja yeye kumchukua kumpeleka kanisani pasipo mimi. Mimi naye si ndo mke wake, natakiwa tuende wote kama maombi tukapate wote. Hayo kitu kifanya mimi wanifukuze mpaka mchukue mume wangu kimya kimya kumpeleka kanisani kitu gani?
Na wanasema wewe wanakufukuza kwa nini? Basi kwa nini wasiwapeleke wote kanisani kama ndio hivyo?
Mimi wananifukuza si vile vile wananihisi mimi mchawi. Ya kwamba kila dawa wanazofanya zinadunda na kwa wao inaonekana mimi na mama yangu tunafanyisha zile dawa zidunde. Imradi tumtoe sijui mzukule sijui kitu gani, lakini sisi hatuna lengo, mimi sina lengo hilo wala mamangu hana lengo hilo.
Umejuaje kwamba mama ana lengo?
Hana kwa sababu nini? Anapenda maisha yangu mamangu, sio siri, anapenda furaha yangu. Yaani furaha yangu anaipenda vizuri tu mamangu. Kama mimi nilivyoshirikiana kwenye furaha yake, na yeye anaipenda furaha yangu.
Okay. Unasema wale wanahisi wewe ndio unafanya dawa. Sawa, haina shida. Saizi wakisema wakuchukue na wewe uende kanisani, muende mkashirikiana na mume wako, wote muwe kanisani kama mama yake alivyokuwa tulivyoongea naye alituambia kwamba natamani na wewe uende. Itakuwaje hapo?
Mimi kunichukua kwenda kanisani inaweza nikasema ndio si, kwa sababu mimi mwenyewe pia nimezaliwa. Siwezi nikakurupuka bila kumshirikisha mama yangu. Lazima nimwombe ruhusa pia mama yangu alonizaa. Mama nataka kwenda kanisani, akiniruhusu nenda au njoo kwanza huku. Mimi vyovyote sawa, lakini siwezi kwenda bila ruhusa ya mama.
Wewe si unajua umeumbwa, ndio umezaliwa na mama yako lakini umeumbwa na Mungu. Na kule kanisani ni kumuomba tu Mungu. Kwa nini iwe shida mpaka umwambie mama?
Kuna si unajua mambo ya mizimu, mizimu ya kwetu, siwezi kujua. Isije nikaenda afu baadaye tena nikapata shida nikazulika. Kwa hiyo lazima nijenge hofu kama mtoto. Lazima nimshirikishe mama. Mama mwenyewe akitoa go ahead sawa.
Sema nenda unaenda.
Naenda, hamna shida.
Akisema usiende.
Kweli sasa si ndio analeta duniani, sasa mimi nifanyeje? Mimi namsikiliza yeye kwa sababu kanisaidia mengi. Kwa hiyo sitaki tu nimkwaze mamangu kiukweli.
Kwa hiyo akisema usiende.
Siendi.
Sasa itakuwaje na mume wako ikitokea ndio hivyo tayari anapelekwa kanisani, anakuwa ni mtu wa kanisani, alafu mama yako anakuzuia wewe hakuna kwenda kanisani, itakuwaje? Maana yake utaacha ndoa au itakuwaje?
Sasa hapa kabla ya wao hawajapelekana huko kanisani, mimi inabidi nitoke hapa mpaka kwa mama. Nikamuelezee. Mama bwana kuna hili na hili kule ukweni kwangu. Kwa hiyo mama mwenyewe atajua kwa nini limetokea hili na kuna nini.
Kwa hiyo ndo atanieleza mimi kitakachoendelea.
Wewe kwa mama ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Ni wa mwisho kama unavyoona, ndo maana umama mwingi kama hivyo.
Kumbe wewe ni mtoto wa mwisho.
Wa mwisho mimi kwa mama.
Ndio maana kila kitu mimi nitaenda kwa mama, mimi nitaenda kwa mama.
Lazima nideke, yani nadeka kabisa. Na hana mtoto mwingine, ni mimi tu.
Kumbe wa kwanza na wa mwisho.
Kifunga na kukifungua ni mimi.
Kwa hiyo mama atafanya nini? Najua mama anajulikana sana kwenye yale mambo yetu yale. Unasema nitaenda kusimulia kwa mama, mama atafanya nini?
Sasa si ndo kama nilivyoongea, nitamsikiliza mama akiniambia bwana hivi pana, mimi yani maelekezo yote mama atanipa mama. Akiniambia sawa basi, itakavyokuwa ndo hivyo.
Watu wamekuwa huku mitandaoni wakiongea wakisema wewe ni mtoto mdogo, acha uchawi.
Mimi sio mchawi. Mimi sio mchawi kabisa, hata mamangu sio mchawi. Sema tuna mizimu tu. Na yani mizimu ndio inatulinda sisi na kutuongoza kwa kiukweli, lakini hatuna uchawi.
Tuliongea na mama yake na Hasani, baba yako yule. Anasema wewe hapo ni mchawi kabisa, tena mchawi chronic, mkiwa mnashirikiana na mamako.
Huyo baba naye kasha, mama sijui yule mama kasha naye kashamfanyia dawa au ni nini? Mimi sielewi. Au mkeo labda kashamrubuni ndani ameongea uongo uongo ndo anatokea huko. Lakini babangu bwana alikuwa ananiamini, imekuwaje tena mpaka nigeuke tena leo? Mimi sio mchawi bwana.
Yule mama Hasani anachosema kwamba mtoto wake tangu imefungwa ndoa hajawahi kumuona. Wewe vipi, umemwona mume wa baba wa mama?
Ndugu mtangazaji, mimi sawa sijamuona, lakini sijajua mapatano yao mama na baba wangu wakufikia. Sijajua mapatano yao. Kama nilivyoongea mwanzo, labda unakuta labda yupo sehemu, yaani labda yupo shamba analinda linda nini watu wanaolima nini. Kwa hiyo mimi sijui kiukweli, sielewi chochote.
Kuna taarifa za chini chini mama yako, mama Khadija ametoa pale kwamba yeye mama Hassan alikosea masharti fulani, kwa hiyo mwanae amechukuliwa yupo sehemu. Vipi kuhusiana na hilo swala? Inaonekana nawe unalijua.
Inawezekana wenyewe huko kwenye vikao vyao wala kuna vitu mama Hasani kuna kitu kakikosea, na kama ameshajijua yeye mtu mzima kakosea kwenye mila zao au kwenye mizimu yao huko, si akaombe tu msamaha. Kwani kuomba msamaha shilingi ngapi jamani? Si bure. Aende tu bwana, mchukue mkweo mama Khadija wake kama mwanzo alivyo, akae akaombe msamaha kwenye mizimu, basi kama mkuonekana sijui huyo Hasani aonekane. Kwani shida nini jamani? Kuna ugumu gani hapo?
Hili swala inaonekana nawe unalijua.
Mama mimi tu kanishirikisha, lakini sio yani sio kivile kindani mpaka nijue yuko wapi. Yeye kaniambia tu babako hayupo. Basi.
Na wewe ukalizika tu.
Sasa mimi nifanyeje kama yeye ameniambia mume wake hayupo? Yeye mwenye mume analizika, mimi nifanyeje?
Ni mambo mazito sana mama Hassan ameahidi kuyafanya. Mojawapo ni kwenda kumwaibisha mama kwa kuwatoa misukule wote na anatoa siri zote. Hapo itakuwaje? Kwa nini usimshauri mama? Mama bwana mwachia Hassan.
Sasa mama Hasani mpaka amwaibishe mamangu mimi. Hapo kwanza nicheke.
Haiwezekani.
Yaani amwaibishe mamangu mimi? Ajipange. Yaani ajipange. Tena hapa ndo atanichokoza mimi. Tamwashia.
Sasa nakuchokoza vipi na wewe umesema hayo mambo huyawezi wala huwa ushiriki kwenye mambo?
Mimi kwanza sipendi mamangu aonewe. Labda kitu kama hicho ndugu mtangazaji. Mamangu aonewi, mimi nipo. Hata siku moja. Na mimi sionewi, mamangu yupo. Yaani sasa hivi tupo kama mapacha.
Hili jambo linaonekana ni jambo rahisi, lakini upande mwingine linaonekana kama jambo gumu. Unasema aonewi, hapo hapo unasema wewe sio mchawi, wewe una nguvu gani?
Ndio maana kwamba mizimu ndio itafanya kazi. Sisi tutaituma mizimu basi ndio itafanya kazi. Lakini yeye mama Hasani ya kusema eti aje hapo, sijui amwaibishe mama, hiyo atakosea. Na kati wenyewe wanajuana kama kuna chama chao au kama kuna nini, wanajuana vizuri tu, anakuja kujibalaguza tu.
Kwa kifupi na wewe umo.
Mimi simo kabisa ndugu mtangazaji, mimi simo.
Haya mambo yatakuja kutokea Khadija, alafu utakuja kukiri mbele yetu, unaanza kusema jamani, labda mnisameni. Kwani usikubali haya mambo? Ikiwezekana kabisa kumfuata mkweo Mama Latifa kule. Akasema mama, na mimi naacha uchawi, naomba nishirikiane mimi na mume wangu tupelekwe kanisani.
Ndugu mtangazaji, sikiliza, mimi simo katika haya mambo kabisa. Yaani kama itatokea eti sijui watanisingizia tu, lakini mimi sipo hivyo. Sipo hivyo kabisa, mimi kweli nakwambia ukweli. Sipo hivi.
Sasa kwa nini unaona ngumu kwenda kanisani? Kuna nini hapo? Kwa nini usishirikiane na yule mwende kwa yule mchungaji wake anayemsema akawasaidia na nyinyi angalau muwe wema kama wewe alivyo wema wengine?
Ndugu mtangazaji, kwa sababu mimi sijui kama hiyo unajua sisi ni watu wa mizimu. Mimi mwenyewe mama yangu kanipata kimzimu kiukweli. Kwa hiyo kule mizimuni sijui kitu gani wameniweka kwenye mwili wangu, sijui chochote katika mwili wangu. Kwa hiyo siwezi nikakurupuka tu moja kwa moja niende kule kanisani. Naogopa hata kuaibika. Labda kuna vitu ambavyo wameniweka mimi bila kujijua, hiyo inatokea. Kwa Kwa hiyo ndio maana nakuwa na hofu, siwezi kwenda kule kanisani bila mama kumfuata kumueleza hicho kinachojiri sasa hivi.
Anasema hakuna jambo analolishindwa Mungu. Inakuwaje kwaje hapo unasema kama kuna vitu umewekwa, kama kuna vitu umewekwa utafanywa nini wakati tayari utakuwa una nguvu ya Mungu?
Unajua kule kanisani kuna umma wa watu. Na mimi kama hivi kwenye media nakataa, nakataa, nakataa. Leo nimeenda kanisani, matokeo yake nimeumbuka. Hivi jamii itaniangaliaje mimi? Huyo mume wangu pia ataniangaliaje mimi? Na ndio maana na hofu. Yaani hapa kinachonisumbua mimi ni hofu tu. Basi.
Upo tayari kukaa meza moja na mkweo Mama Latifa muongee? Maanake yeye kasema yeye wewe ni mwanae, yupo tayari kukusamehe tu. Wewe unasemaje?
Ehe, hapo ndo nilikuwa napataka. Nakumbuka mwanzo nilikwambia ndugu mtangazaji, mama akinitafuta tukikaa mimi simkatai. Kwa sababu kashanitafuta, kashajua kosa lake. Hapa mama tayari kashajua kosa lake. Kwa hiyo kama yeye alishajua kosa lake, basi hamna neno. Mimi mwenyewe niko tayari.
Ila akasema haji kwa kuomba msamaha, ila anataka kuchukua kupeleka kanisani.
Sawa, lakini sasa ndo kabla ya kwenda kanisani mimi kwanza niende kwa msimamo wangu upo pale pale, niende kwanza kwa Bimdashi kwanza.
Kamwambie kwanza.
Nikamueleweshe yani, na yeye anielewe.
Hizi siri za habari za kwenda kwenye mizimu hii, wewe ulikuwa unazijua? Na siku ile kwenye harusi tunaona wewe ulifurahi kweli. Kwa hiyo ni kwamba ulikuwa unajua haya mambo kwamba yapo, yule Hassan anaenda kuoka kwenye mizimu, sijui kulisha misukule. Ulikuwa unajua haya mambo?
Ndugu mtangazaji, mwenyewe nimezaliwa na mizimu. Mamangu kahangaika kanipata kwenye mizimu. Na ndio maana mara nyingi tunategemeana sana ile mizimu. Tunategemea sana. Kwa hiyo mimi siachi kujua baadhi ya mambo. Siachi kujua baadhi ya mambo ya mizimu.
Kwa hiyo kweli kujua ulikuwa unajua.
Huko mbeleni sikujua kama Hassan, mimi sijui kama baba yangu akufikia kapelekwa wapi. Ila mimi ninachojua babangu hayupo.
Okay, ile jambo limeshakuwa jambo zito. Umeongea na wifi yako Latifa. Latifa alikuwa na hali mbaya kweli kweli.
Nilienda jana kumuona.
Vipi sasa?
Nilivyofika kwa kweli, kwa jinsi alivyokuwa ameshindwa hata yani kunyakua mdomo kunifukuza, kashindwa kiukweli, kwa sababu hali yake ilikuwa sio nzuri kiukweli. Kwa hiyo ile moja kwa moja kwenda kunifukuza ilikuwa si rahisi, kwa sababu alikuwa bado hajielewi, hayuko katika mfumo mzuri.
Hajakufukuza. Vipi kidogo unajisikia huruma kwa yale mambo mliofanya, wifi yako anaumwa kiasi gani?
Kibinadamu lazima niwe na huruma kweli. Wifi kweli kaumwa, nimeenda kwake kwa kweli, hata kupika hawezi kuinuka, hawezi, yani anakuangalia tu, yani sijajua, yani sijui kama alinijua au vipi. Maana mimi angekuwa na akili zake timamu, sijui angenifukuza. Yani sijajua kama alinijua kweli jamani.
Lakini nyinyi ndio mliofanya hilo jambo. Huoni hata huruma kidogo wewe? Mnamfanyia hivyo binadamu mwenzenu. Na kwa nini mnakuwa mama anawafanyia hivyo watoto wa wengine akufanyia wewe?
Mimi kipenzi chake bwana. Yaani mimi furaha yake, mimi kipenzi chake, hana mtoto mwingine, ni mimi. Wewe unaweza kumfanyia mwanao ambaye ni huyo huyo ambaye utarudi tena kuzaa? Si kweli.
Baadaye mfanyia ni mamako. Kwa nini usimshauri mama acha?
Kwa sababu wenyewe walishavurugana. Kwanza Latifa itakaga hata alisimama kabisa kidete na mamangu wakataka kupigana. Yaani Latifa apigane na mamangu mimi, si maajabu bwana. Kwa hiyo mwache kwanza tumfundishe adabu. Na ameshafundishika mpaka dakika hii. Mimi nahisi kabisa atakuwa sawa.
Atakuwa sawa lini na mpaka leo bado hatujampata?
Mtampata tu, atakuja muda wote, siku yoyote akija naye atatoa maelekezo yake. Ila adabu kaishapata.
Ile ni nini, ugonjwa gani ule anaosema mtu anaumwa tumbo tu, tumbo moja kwa moja mpaka leo tangu harusi ile ipite? Mbona siku nyingi sana? Ni nini mlimlisha?
Mimi sijui. Sijui kama kala nini. Sasa tukaa alienda labda kufakamia vyakula kwa naye mlo yule, inawezekana kila kenda kafakamia vyakula kwa watu. Matokeo yake ndo kama hivyo.
Usicheke sana, inaweza kakukuta na wewe.
Hamna, hamna kabisa. Ule mwana kulitafuta sasa kalipata. Ndo vile unavyomuona.
Hayakutishagi haya mambo ya kichawi kichawi wewe ukiangalia mambo ya mizimu mizimu, maana mambo yenyewe nasikia mnafanyaga usiku.
Mimi hata sitishiki. Sitishiki kabisa. Masuala ya mizimu hata sitishiki kabisa, kwa sababu mwenyewe nimepatikana huko huko. Kwa cha ajabu sijakiona hapo cha kunitisha mimi.
Okay, neno moja kwa Mama Hasani sasa, maana Mama Hasani amesema yeye yupo tayari kuombua muda wote na kuja kuitoa misukule kwenye nyumba yenu.
Mama Hasani, Mama Hasani, mama yangu. Pacha wa mama yangu. Nini sasa? Jamani, mlikuwa bega kwa bega na mama. Kitu gani mpaka sasa hivi? Au nao ushatiwa mazongo ya kufanya mgombani na mamangu na Mama Salama. Maana Mama Salama naye Anajiosha wakati mwingine inawezekana tena kaishaenda kwa mtaalamu masalama kabomoa mlipojenga wewe na mama, mradi mfarakane. Ila mimi nachokuomba mamangu, kuwa mtulivu. Ongea na mkweo vizuri, kama mliwahi kukutana au vipi, ongea naye vizuri. Kama msikize mkweo anavyosema, anavyotaka. Kama muende kwenye mizimu au wapi mkaombe msamaha. Kama umekosea, jishushe tukaombe msamaha, mambo yaendelee.
Neno moja kwa mama mkwe.
Mama mkwe, ni mradi mwenyewe ushajua kosa lako. Umekiri. Mimi najua kabisa umekiri. Hata kama hutaki kusema mwanangu nisamee, lakini hapo tu unaonekana umekiri. Mimi ninachokuomba, kama unahitaji kuonana na mimi tutaonana, then siku yoyote tutaongea na kila kitu kitakaa sawa.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante.